Jamani, mtoto wa kimchini mchini, nimetapeliwa na huyu Sule, nimetapeliwa pesa zangu si kidogo, kanitapeli. Anakaa kwa Babu Isa ndo kwao, umenifahamu? Kwao kwa Babu Isa kunapouzwa ubuyu ndo anapokaa huyu bwana, lakini kwa sasa hivi hayupo, yuko Omani, mtaa wa Mabela, umenifahamu? Asisimamishe masikio yake, utafikiri punda alokosa shurufu. Sule, nipe pesa zangu na manyusi yako hayo, utafikiri kuma ilopigwa mande. Sule, nipe pesa zangu. Nasema tena, Sule, nipe pesa zangu. Leo hizi video ambazo naposti, nampa onyo huyu Sule jamani. Ikifika Jumapili naweka picha zake, naweka kila kitu chake, naweka idhara, yani ataathirika na kudhalilika mjini. Akae akijua Sule wakati anataka vita na mimi atavipata, maana hujifanya yeye ana watu wakubwa na sisi pia watu wakubwa tunao. Upo kama yeye kazaliwa na watu na sisi tumezaliwa, watu wameumwa na uchungu vile vile, tukafika hospitali. Upo. Kwa hiyo ninachokitaka Sule ni pesa zangu. Mimi sisikii lolote, sasa hivi nataka pesa zangu. Sisikii lolote, sisikii chochote, nataka pesa zangu. Hapa sasa hivi naenda zangu kula, sasa kununua chakula changu cha kimchini mchini. Naenda zangu kula, natia nguvu, nikirudi video zinaendelea. Yaani Insta yangu yote itakujaa wewe Sule. Ikifika Jumapili na posti picha zako na posti video. Jamani, Sule nakuita mara tatu, Sule, Sule Suleimani, rejesha pesa zangu. Suleimani, rejesha pesa zangu. Unataka vita na mimi utapata. Mimi vita naweza, na sijawahi kushindwa kwenye vita yangu yoyote, sijawahi kushindwa. Nadhani najulikana mtoto wa kimchini mchini, sijawahi kushindwa. Rejesha pesa zangu Sule. Uko Omani, uko mtaa unaitwa Mabela, mpaka namba ya nyumba tunaijua uliokuwepo. Unaelewa? Rejesha pesa zangu, usitafute mdhaliliko mjini, utadhalilika. Utadhalilika Sule mjini, utafedheheka, maana mambo yako yote tunayo. We kumbe mwenzetu, la kwanza mwenzetu, umenifahamu? Upo katika chama chetu, kile chama chetu oe. Mimi habari zako nilikuwa sina, lakini nishaelezwa kila kitu chako. Ninachotaka ni pesa zangu. Rejesha pesa zangu, sitaki utapeli wako, sitaki kutapeliwa na wewe. Maanake kwa vile umeniona mtoto wa kimchini mchini, na wewe ukaona unitapeli kimchini mchini. Sitaki, rejesha pesa zangu mashikio wewe. Salamu alaikum jamani. Mauzige, nipo katika masuala yangu mjini. Nimepakiwa na dereva wangu mjini, nadhani anaonekana. Jamani, nimetapeliwa pesa zangu. Tena hizo pesa nilizotapeliwa ni nyingi mno. Mimi naona nyingi, kama mtu anaona kidogo, mimi kwangu naona nyingi. Kwa hiyo huyo Sule alonitapeli, maana huyo alonitapeli anaitwa Sule, anakaa kwa Babu Isa, anakaa kwa Babu Isa kunapouzwa ubuyu. Babu Isa yule wa zamani, sio Babu Isa sasa hivi, Babu Isa wa zamani. Namwambia hivi, arejeshe pesa zangu kabla ya Jumapili. Nasema vipi? Arejeshe pesa zangu kabla ya Jumapili, vinginevyo kitakachokuja kumkuta ni idhara na fedheha na kashfa kashifika. Maanake nina mambo yake yote. Kabla ya kufanya hii video nilikuwa sijamfuatilia, lakini sasa hivi nishamfuatilia, namjua alipo, namjua jina lake, namjua aliko. Yuko Omani Mabela, anaitwa Sule Suleimani. Umenifahamu? Ana mashikio, umenifahamu? Ana mashikio kuliko punda alokosa shurufu, na manyusi yake utafikiri kuma ilopigwa mande. Sitaki Sule ugomvi na weye, sitaki maneno na weye. Nachokitaka ni pesa zangu. Rejesha pesa zangu, vinginevyo unachokitaka mchini utakipata. Eti kuna mtu ananiambia, Mau, nitakupoteza mimi, nitakupoteza usionekane katika hii dunia. Na kujibu Sule, huwezi kunipoteza. Umenifahamu? Na ukinipoteza nitatafutwa na nitatangaziwa mpaka kwenye mawio, kwenye matangazo ya vipo nitatangaziwa. Ndio nitakuwa nishapotea. Hata unitishe vipi, mimi haki yangu nitakudai, pesa zangu nitakudai. Sule Sulemani, unokaa kwa Babu Isa mjini, pesa zangu mimi nitakudai, wala hakuna mtu wa kunizuia kusema Mau usimdai. Nitakudai pesa zangu wakati ile ni haki yangu. Mimi napambania haki yangu. Hayo mambo mengine mtajijua wenyewe, lakini mimi ninachotaka ni nini? Pesa zangu. Mwenzako alikaa akasema siku hiyo, nilivyoenda kumdai pesa zangu, akasema mimi nilikuwa nimeolewa na waziri wa utalii.
Nikamwambia nataka hata kama ungeolewa na rais, wakati mimi nakudai haki yangu ningeendelea kuidai hata uolewe na nani. Mimi Mauzinde nikikudai, mimi ninachotaka ni haki, haki yangu. Pesa zangu umezichukua, zirejeshe.
Mishikaki na
Umenifahamu? Hata uwe nani, uwe na cheo gani, uwe na watu wa aina gani, uwe na wakubwa, uwe na nani, siangalii wakubwa ni wakwako mwenyewe. Mimi ninachotaka ni pesa zangu tu. Ukishakunipa pesa zangu tena wewe jigambe, unaambie nifanye vitisho, mau sijui nitakupoteza, mau sijui vile. Nikipotea nitatangaziwa redioni. Kwani shida iko wapi?
Hamtapata.
Na siri zako na fedheha zako na kashifa zako zote, Jumapili
Yaani wewe unapenda hili pala mtokea mabaya.
Aliona mimi
jiandae. Kama usiporejeshea pesa zangu leo Ijumaa, ikifika Jumapili hujarejesha pesa zangu, ujijue utajikuta mitandaoni. Instagram yangu nadhani utaenea, na sio Instagram tu, nadhani dunia nzima utaenea fedheha itakayokukuta mbwa wewe.
Hapo
Pesa yangu naitaka, sio pesa yangu, pesa zangu, maana nyingi pesa zangu nazitaka, rejesha pesa zangu.
hai atarudi saa hii.